Naam, barabara. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika habari za hivi sasa kutoka hapa kwenye maabara makuu ya utangazaji ya WAITRES Media. Jina langu ni Captain Waita. Kumbuka hapa tunakimbizana na kukueleza bali si kutaja, kufafanua bali si kusema. Basi ikiwa ni mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, ulipo ndipo unastahili kuwepo na ulipogonga ndipo. Kaa kitako tukujuze kwa kina na utendeti. Hiki ni kitovu cha habari za kuaminika, maabara ya utangazaji, mchanganuzi wa masuala mbalimbali katika sekta mbalimbali. Bila kuharibu sekunde, tuanze na vionja habari. Mvua kubwa yaendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali mwa taifa. Wavinya Ndeti amsihi Uhuru awasamehe wakazi wa Mlima Kenya waliomkataa. Mchezo wa CECAFA kung'oa nanga ileo. Habari kamili. Mvua kubwa yaendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya yanashuhudia mvua kubwa ya El Nino ambayo imetabiriwa na wataalamu wa masuala ya anga kuendelea hadi mwakani. Vicky Koech na habari kwa kina. Kwingineko ni kwamba gavana wa Machakos Wavinya Ndeti leo hii alimwomba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwasamehe wakazi wa Mlima Kenya kwa kumkataa. Uhuru Kenyatta baada ya kutoonekana hadharani kwa muda mrefu alijitokeza hadharani, jambo iliyotafsiriwa na wengi kama kujiingiza tena katika siasa za kitaifa. Mwanahabari wetu Duncan Elijah na habari